William Ruto amesema kwamba vyakula vya msaada ambavyo vimewadhuru wakazi wa Gikambura eneo la Kikuyu havikutoka kwake. Ruto anasema kwamba mahasidi wake siasani wanasambaza vyakula vya msaada vyenye sumu ili kumkandamiza kisiasa. Vyakula hivyo ambavyo wakazi wanasema vilisambazwa na watu waliokuwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser baada ya kula vilisababisha maumivu ya tumbo na vidonda kooni.
Eneo la Gikambura, kaunti ya Kiambu, wakazi hao wanapeleka vyakula hivi vya msaada kwa kituo cha polisi cha eneo hilo. Kisa na maana ni kwamba watu wapatao 10 walilalamikia maumivu ya tumbo, kufura kwa ulimi na vidonda vya koo baada ya kula vyakula hivyo. Ndani ya vifurushi hivyo vilivyobandikwa jina la wakfu wa William Ruto Foundation kwa ushirikiano na mbunge Kimani Ichung'wah, mlikuwa na sukari, mafuta ya kupikia, unga wa mahindi, mchele na ndengu.
Ukipika ni mzuri, unaosikia tu ni mzuri, lakini kukula ndio unasikia unakula kijiko mara moja, mara mbili, ya tatu unasikia kunywa maji kiwi hapa hapa, unasikia ni kama kitu inajifunga hapa kwa koo. Naona unasikia vibaya, sasa unatafuta maji, kunywa hiyo maji unatema juu iko na chumvi ndani, ni kama kali, sijui iko na nini.
Hata sasa tunaongea na nyinyi, ulimi unasikia kama ni kuchoma chomwa.
Sisi hakuna kazi ya kwenda kupeana chakula kwa barabara ama kuita watu kwa stadium kuwapea chakula. We avoided that route. Therefore, if anybody thinks they will sabotage this program by poisoning the people, first I will tell them shetani ashindwe.
Vyakula ambavyo kwa mujibu wa wakazi vilisambazwa na wanaume watatu na mwanamke mmoja waliokuwa ndani ya gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo nambari yake ya usajili ilifichwa.
Hizo mtuajie, tufuatilie. Hata DCI ameshaanza kazi, tunafuatilia, tutakamata huyo. Kuna namna serikali inapeana chakula, kuna utaratibu. Hii ya kupeana usiku ni hatujui nani alipeana, hiyo sio serikali.
I want to ask DCI Kinoti. We have invested billions of taxpayers' money to put the security surveillance cameras on our roads. It should not take him more than 2 hours to be able to establish what vehicle that was, who it belongs to.
Vyakula hivyo pia vilifika katika eneo bunge la Dagoretti South.
Ile kitu kwa haswa mimi inaniudhi kwa roho yangu, hizo siasa za kucheza na maisha ya wananchi, tafadhali wanasiasa tuache.
When the investigations are done, we will be able to establish who owns the vehicle. We will be able to establish who are these people in this vehicle. But most importantly, we will establish who has sent them.
Naibu Rais William Ruto ambaye Jumatano alisambaza vyakula vya msaada katika kaunti ya Kiambu amesema kwamba hawakutoa mchango wowote wazi ama kwa kutumia magari barabarani au viwanjani, ila kwa kupitia viongozi wa kanisa na misikiti. Ruto kupitia msemaji wa ofisi yake David Mugonyi akisisitiza kuwa wanaosambaza vyakula hivyo vilivyo na sumu wanalenga kumhujumu kisiasa. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, ruhusu nimeze mate kidogo, lakini usiondoke, narejea muda si mrefu. Bado kapu la KTN leo lime